Ni wakati mwingine tena tunakutana kutazamia taarifa mbalimbali za michezo zilizotokea kwa siku ya hii leo, na hii ni Gards Media. Mimi ni The Chance Creator. Lakini katika siku ya leo nakuletea timu 10 ambazo zipo katika orodha ya timu bora barani Afrika kwa mwaka 2025. Lakini kabla hatujaendelea, nikusihi usisahau kusubscribe, like na comment katika peji yetu ya Gards Media, na utakuwa umefanya jambo la muhimu na jambo zuri, kwa sababu utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu ambapo tutaziweka hapa. Kulingana na viwango vya shirikisho la soka CAF mwaka 2025, hii ndio orodha ya timu 10 bora barani Afrika kwa mwaka huu. Timu ya kwanza ni National Ahly kutoka nchini Misri, wengine wanapenda kuwaita Al Ahly, wenyewe ndio wapo nafasi ya kwanza. Hawa jamaa wenyewe ndio mabingwa watetezi na mabingwa mara nyingi zaidi wa kombe la CAF. Hadi ninavyoongea sasa hivi hawa jamaa wana pointi 87 wakiwa katika nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili inashikwa na timu kutoka pale Tunisia. Hawa sio wengine ni Esperance de Tunis. Hawa pia washawahi kuwa mabingwa mara kadhaa wa kombe hili, lakini wapo katika nafasi ya pili na wamekuwa wakionyesha kiwango kizuri wakiwa na jumla ya pointi 61 katika viwango vile vya ubora wa timu katika bara la Afrika. Timu ya tatu ni Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca. Hawa wenyewe wanatokea kule Morocco na wenyewe wamekuwa wakifanya vizuri katika michezo mbalimbali katika mashindano ya ligi ya mabingwa pamoja na shirikisho pale ambapo wanashiriki. Timu hii yenyewe ina pointi 60 katika nafasi ya tatu. Timu ya nne ni kutoka South Africa kwa maana ya Afrika Kusini. Hawa sio wengine ni Mamelodi Sundowns, ukipenda waite Shushan and Piano ama The Brazilian. Wenyewe wanajinasibu kwa kucheza mpira mzuri, wapo katika nafasi ya nne wakiwa na pointi 54 katika nafasi hiyo. Nafasi ya tano imeshikwa na Zamalek pia kutoka nchini Misri. Misri kwenye tano bora wenyewe wameingiza timu mbili kwa maana ya Al Ahly ambao wako katika nafasi ya kwanza pamoja na Zamalek ambao wapo katika nafasi ya tano. Zamalek wenyewe wana pointi 43. Kwa siku za hivi karibuni Zamalek wamekuwa wakishiriki zaidi kombe la shirikisho na wamekuwa wakifanya vizuri. Pia hawa washawahi kuwa mabingwa wa Afrika katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League pamoja na michuano ya shirikisho. Nafasi ya sita inashikwa na RS Berkane. Morocco pia wameingiza timu nyingine katika nafasi hii ya sita. RS Berkane ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwa siku za hivi karibuni, yenyewe ina pointi 42. Nafasi ya saba watu wengi ndio walikuwa wanasubiria kuona kwa upande wa Afrika Mashariki nani atakuwa ameingia katika orodha hii. Katika nafasi ya saba anasimama Simba Sports Club, wenyewe wanasema ni wekundu wa Msimbazi kutoka nchini Tanzania wakiwa na pointi 39. Simba amekuwa akishiriki mara kwa mara katika michuano ya ligi ya mabingwa toka mwaka 2017 18 mpaka hii leo amekuwa na mwendelezo mzuri huku akifika robo fainali mara kadhaa. Simba wapo katika nafasi hiyo wakiwa wamejikusanyia pointi 39. Nafasi ya nane ni Petro Atletico de Luanda kutoka Angola. Bana, hawa jamaa wenyewe ni matajiri wa mafuta. Wapo katika nafasi ya nane wakiwa na pointi 39 katika nafasi hiyo ya nane. Petro Atletico de Luanda msimu huu hawajafanya vizuri, lakini bado wameendelea kumaintain nafasi yao kwa sababu wamekuwa wakifanya vizuri mara kwa mara. TP Mazembe katika nafasi ya tisa wakiwa na pointi 38. TP Mazembe wamekuwa wafanyi vizuri japokuwa msimu uliopita walifika nusu fainali, lakini so ile TP Mazembe ambayo watu wengi walikuwa wameizoea kwa miaka mingi, ndio maana ushangai kuona TP Mazembe ikiwa katika nafasi hiyo, lakini wenyewe wanasema wanajenga kikosi na mpaka sasa hivi katika michuano ya klabu bingwa hali yao sio nzuri, wakiwa katika nafasi ya nne, kundi ambalo na Young Africans, Al Hilal Omdurman pamoja na MC Alger. Na katika nafasi ya 10 ambaye anafunga dimba ni CR Belouizdad. Hawa wenyewe wanatoka Algeria, wana pointi 37 katika nafasi hiyo na wameendelea kumaintain nafasi yao, na wameshawahi kucheza na Yanga na Yanga alipata ushindi hapa nyumbani kwa mabao 4-0, lakini kule ugenini Yanga alipoteana. Hiyo ndio listi au orodha ya timu 10 bora, lakini msimamo huu unaweza kubadilika ama kuchange kutokana na timu zitakavyo perform katika michuano ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Kwa hiyo unaweza kuona timu zingine Zipo hapa katika orodha hii kuanzia wa 11 mpaka huko, lakini anaweza kufanya vizuri na orodha ikachange. Pia kitu cha kunoti ni kwamba katika orodha hii timu za kaskazini ama Waarabu wameingiza timu nyingi, wakiwa wameingiza timu sita, huku Mamelodi Sundowns, Simba na Petro Atletico di Rwanda pamoja na TP Mazembe ndio timu ambazo zimepenya katika orodha hii, ambao sio Waarabu kwa maana ya kaskazini wameonekana kutawala zaidi katika orodha hii. Endelea kufuatilia. Mimi ni The Chance Creator na kwa heri kwa wakati huu, tukutane tena katika wakati mwingine.